Mambo ya ECD classes ni mambo ya serikali ya kaunti. Nikaahidi ya kwamba nitakuja na ni organize tujenge ECD class hapa. Leo hii nimekuja na contractor ambapo amechaguliwa kupitia njia ya tenda na ako hapa kuanza kazi ya kujenga hiyo ECD class. Na hiyo ni kwa sababu nilisema nilikuwa nimeweka ahadi, sababu kilasi ambapo ilikuwa imejengwa haikujengwa vizuri, na ndio hii mjengo ilikuwa imejengwa ya nursery. Ilijengwa na matope tu na wangeweza kumaliza. Ni kwa sababu ya hivyo ndio tutasema tubomoe hii, tuanze tu upya, tujenge kilasi ambayo itakuwa mzuri, kilasi ambayo haiwezi kuangukia watoto. Sababu ndio nimekuja hapa wakati huu, na contractor mwenyewe wako hapa, ndio huyu, ndio nataka kumkabidhi project tukiwa pamoja na nyinyi, kama sisi ndio wenye shule, tumkabidhi project sasa, he will give it back kwa sisi baadaye kama amemaliza. Contractor, sikia, kukabidhi hii kwako, ufanye kile unataka kufanya nayo, lakini baadaye ukurudishie, usiende nayo nyumbani kwenu, ukurudishie kama ni kilasi watoto waweza kusomea ndani.
Ndio. Ndio.
Nafikiri plani yake unayo, tujenge ile ya Kedoi. Wale ambao wajui kile kunajenga, ile Kedoi tumejenga hiyo nasa Kedoi, hii itakuwa kama hiyo tu, ndio tunafanya katika kaunti yetu mzima. Kwa hivyo nataka kusema kumshukuru governor kusikia mwito yangu, kwa sababu bila yeye kubali hatungeweza kujenga hii, hatutajenga hii. Lakini wakati nimueleza alisikia na akaona ni kweli, sisi lazima tujenge kila setu. Tutajenga hapa, kuna ingine hata Kebeye kutajenga, hata Iwona tutajenga. Ni kwa sababu ya hiyo uhusiano wetu na kufanya kazi ambapo kunataka majukumu yetu kama kaunti tutekeleze ipasavyo.
But God has favored us. This is just favor from God, because there are so many people who have needs, but they have not been considered. And I know this is because of the cordial relationship of our MCA, the way he's working with the governor. And I also thank my colleagues, who is the chairman and our sponsor here. Our sponsor is very, very supportive. Even the material that came, because of insecurity, we decided to host it at the sponsor's store. So our sponsor is very supportive, our MCA is very supportive, and we hope that we are going to succeed. And also the contractors that you have sent are very supportive, because they keep on calling. Even if maybe I've gone to the shamba, they keep on calling until I leave the shamba and come. But I know we are going to succeed.
Mimi nawahakikishia kwamba tutajaribu, tutashikana mikono pamoja na mwalimu mkuu na sponsor na chairman ili tuhakikishe hii mradi iishe kwa muda mfupi unaotakikana.
Pongezi kwa bwana MCA wetu ambaye ni one of the alumni hapa Madegwa Primary School. Unajua kuna wengi ambao wanasoma mahali na wanapoonyesha tu mgongo inakuwa ni mwisho kabisa, lakini namshukuru MCA kwa kukumbuka shule yako. Manake hiyo ndio shule ambayo imekukuza na sio vizuri kuisahau, na kushukuru kabisa. Na nimekuwa nikishangaa mbona tumekuwa katika oblivion Madegwa Primary School, na ni vizuri Mungu ametukumbuka siku ya leo, na nina uhakika kazi itaanza na iishe vizuri.
Gavana wetu ambaye alikusupport tena, tunasema asante kwa sababu ya hayo. Contractors ambao wamekuja katika muda mchache tumekuwa nao, nimeona ni watu ambao wanaelewa na najua watafanya kazi ambayo ni nzuri. Ni wakati mgumu, vile umesikia mambo ya corona ni mingi, hata watu wamesimamisha mijengo kazi, lakini MCA na wengi mmeona hapana, hatuwezi kaa, tukuje tujenge darasa. Nasema asante kwa sababu ya juhudi hiyo. Najua kwamba Mungu ataendelea kuwabariki.
Kulikuwa na vilazi hapa, nafikiri tulibomolewa, lakini huku ndio tulisoma.